Kwa Tanzania video kutrend lakini pia kufuatiliwa na watu wengi zaidi katika ukurasa wa YouTube ama katika mtandao wa YouTube imekuwa ni big deal. Asilimia kubwa ya wasanii wetu wanaangalia numbers za baadhi ya project ambazo wanaziachia kupitia akaunti zao za YouTube, na hii inawapa nguvu zaidi kutokana na kile ambacho huwa kinaendelea katika mitandao hiyo. Wengi heshima yao kubwa inategemea zaidi views ya baadhi ya project ambazo wanazipata. Harmonize wengi tunafahamu kwamba ameachia nyimbo yake, video ya nyimbo yake mpya ambayo kwa sasa ndio inayosumbua zaidi katika mitandao tofauti tofauti, ambayo aliachia siku moja nyuma, na hii inaitwa Nitaubeba, ikiwa ni namba 1 on trending mpaka saizi katika ukurasa ama mtandao wa YouTube. Harmonize mwenye subscribers zaidi ya milioni 3.49 amejizolea umaarufu zaidi kwa namna ambavyo amekuwa akiwasilisha maudhui katika nyimbo zake, lakini pia namna ambavyo amekuwa akifanya matangazo ma promotion ya nyimbo zake, lakini pia namna ambavyo timu yake ya mtaani imekuwa na nguvu zaidi kumsupport. Sasa Nitaubeba ni moja kati ya video ambayo ilizua mambo mengi sana kipindi inaachiwa, kulikuwa na story kibao, na nzuri zaidi kilichoongeza mvuto zaidi kwenye hii video ni pale ambapo mchumba wake mwenyewe, mpenzi wake mwenyewe Kajala kuwa muhusika mkuu wa hiyo video, na kitu ambacho kilisababisha Kajala kuwa muhusika katika hii video, alizungumza wazi kwamba ameamua kutokea ni kwa sababu hii video ama wimbo unamuhusu yeye kabisa. Sasa kupitia ukurasa wa YouTube nchini Tanzania, Nitaubeba ya Harmonize imekuja na rekodi mpya ambayo nadhani ni kawaida saizi Konde Music Worldwide kugonga rekodi hizi, lakini kwa hii imekuwa na heshima kubwa sana kwa sababu kipindi zinatoka hizi nyimbo haikupewa heshima na haikupewa promotion kubwa kama ilivyokuwa kwenye Ameloa, lakini Nitaubeba ilikuwa ni bonge moja la ngoma lenye hisia kali, melody kali, na kufanya mpaka sasa kuwa na viewers zaidi ya milioni 1 katika mtandao wa YouTube mpaka tunavyozungumza saizi na milioni 1 kama na laki tatu hivi, kitu ambacho ni kikubwa kupita kawaida, ikiwa ni ndani ya siku moja tu imefanikiwa kufikisha jumla ya views milioni 1 na ilikamilisha ndani ya siku moja pekee, nikimaanisha kwa masaa 24. Ni kama huwezi kushtuka sana kukutana na record kama hizi, kwa sababu kwa upande wa Harmonize na Konde Music Worldwide inawezekana ikawa kawaida, lakini kwa nini nimesema hii imekuja na rekodi ya kipekee? Hii imekuja na rekodi ya kipekee kwa sababu haikupewa promo kama ilivyokuwa kwenye Ameloa, kwa sababu Harmonize aliachia nyimbo mbili safari hii ambayo aliita ni double release yake moja Matata, ikiwa ni mara ya pili kwenye game tangu alivyoachia kipindi cha nyuma miaka kadhaa, na saizi ndipo amekuja kuachia double release nyingine, kiasi kwamba alikata kiu ya mashabiki zake kwa sababu kila mmoja alichagua ni upande gani aelekee, lakini asilimia kubwa waliangukia kwenye Nitaubeba kwa sababu challenge zote Harmonize alikuwa anazipost kwenye Insta story yake na alikuwa ana share challenges za watu mbalimbali, hasa kina dada ambao walikuwa wanacheza Ameloa. Lakini kwa wale ambao wanafurahia mapenzi, wanaheshimu mapenzi, na wale waliopo kwenye mahusiano yaliyo serious sana, hakika chaguo lao sahihi na chaguo lao pendwa lilikuwa kwenye Nitaubeba. Kwa nini Nitaubeba? Kwanza kabisa tunaanza kwenye lyrics yenyewe, namna ambavyo ameandika ule wimbo, kwa sababu anazungumzia maisha ya kawaida ya pale ambapo kwa mfano kama wanavyosema uko jangwani na umejichokea kabisa, lakini akajitokeza tu msamaria mwema, malaika, na akataka kukusaidia namna ambavyo umechoka. Tunafahamu mazingira ya jangwani, na hapa jangwani hakuzungumzia jangwa tu kama jangwa na jua linalowaka kule, hapana, isipokuwa alijaribu kuzungumzia baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye mahusiano ama wako kwenye mahusiano ambayo aidha amevunjika, ameachwa bila msaada wowote, iwe mwanaume ama mwanamke, na mbaya zaidi pale mahusiano yanapovunjika mwingine akiwa amependa zaidi. Hapa ndipo panapokuwa na changamoto zaidi. Hao ni watu ambao waliwazungumzia kwenye verse ya kwanza kwamba imagine uko jangwani na umejichokea vibaya mno, lakini malaika wa Mungu anajitokea Ama ambao wanakukuta katika mazingira ambayo umechoka, you don't feeling to love anybody again. Na hii iko wazi, watu wengi ambao tunatoka kuumizwa kwa wakati huo, tunakuwa hatufikirii kuingia kwenye mahusiano tena, kwa sababu kila jinsia utakayoiona inafanana na yule aliyekuumiza, utahisi ina maumivu sawa na yale aliyoyatengeneza huyu mwingine. Kwa hiyo inakuja kutengeneza psychologically tu, inatengeneza hate kwa baadhi ya watu, lakini wengine inatengeneza hasira juu ya watu husika. Kama ni mwanamke atachukia wanaume, kama ni mwanaume atachukia wanawake, lakini atakuwa na hasira nao, na wengine mpaka inafikia hatua anaenda kufanya vitendo vya malipizi, akisahau kwamba hawezi kumlipiza mtu yoyote zaidi ya kujikomoa yeye mwenyewe. So mtu aliyezungumziwa hapo ni huyo, na malaika huyo anayejitokeza sasa ni yule mwanamke ama mwanaume anayekuja kukupenda wewe bila sababu. Wanasema love unconditionally, kwamba hakuna sababu yoyote iliyomfanya yeye akupende. Na ukiona upendo umefikia kiwango hicho, ujue ni sehemu kubwa sana ya upendo. Loving somebody without any condition. Humpi masharti, humpi vigezo, lakini unampenda yeye the way alivyo. Sasa hapa ndipo amekuja kuportray kwa Kajala kwamba alikuwa kwenye mazingira ambayo Harmonize, of course wengi tunafahamu ile downward yake, amelia sana akiwa chini, anaumia na ameomba msamaha kwa nguvu zake zote. Watu wengine walimbedha, wengine walimzihaki, lakini yeye alijua ni kitu gani amekifanya. Mwisho wa siku malaika wake sasa, ambaye yeye anaamini ni malkia na msamaria mwema Kajala Frida, akaja akamuokota na maisha yakaendelea. Na tangu baada ya kuokotwa, tangu baada ya kuonekana, amekuwa hajibu matusi ya mtu yoyote, hana muda wa kujibu comments zote za ajabu, isipokuwa anasisitiza tu kwamba kwa sasa watu wanasema amesample kidogo kimistari ambavyo alivigonga Mr. Brew kwenye tabasamu, kwamba Brew vipi, mbona sikusikii tena, sikusikii ukiimba wala sikusikii ukisema. Alisema niko busy na wife jamani, nishasema niko busy na baby jamani, nishasema. Na Harmonize pia akaja hivi hivi kwamba wanaulizana vipi, mbona hatukusikii tena? Hatusikii ukisema na wala hatukusikii ukifanya nini. Anasema niko busy, nishawaambia niko busy na baby, tayari nimeshasema niko busy na baby na msalaba wake bado ataubeba. So ni tafsiri ambayo iko wazi kabisa. Wengi wakawa wanahisi labda Harmonize anamaanisha msalaba wake ataubeba kama ulivyo, sijui nini na nini. Lakini pia kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwenye huu wimbo kwamba unapompenda mtu haijalishi ana changamoto gani. Ndio tunarudi pale pale kwamba unampenda mtu with no reason, kwamba hata kama anapitia changamoto kubwa kiasi gani, unakubali kuzibeba, zinakuwa sehemu ya maisha yako. Umeolewa na mtu ambaye ni mlevi sana, wewe huo ndo msalaba ambao yeye ameubeba na wewe uko tayari kuubeba kwa ajili yake, na huo ndo upendo ambao Harmonize ameuzungumzia humu. Kajala anakuja kuthibitisha wazi kwamba ilimbidi tu ahusike kwenye hiyo video kwa sababu ni wimbo mahususi moja kwa moja ambao kwa namna moja ama nyingine ulimuhusu yeye mwenyewe. So ni kitu ambacho kinadhihirisha na kuonyesha upendo kati yao. Hatimaye ndani ya masaa 24, ndani ya siku moja, tayari viewers zaidi ya milioni 1.1 walikuwa wameshapatikana. Hongera Harmonize, hongera Konde Music Worldwide. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana Hatua TV tuko nawe popote pale walipo. Usisahau pia kusearch kwenye YouTube account yako kwa kuandika Hatua TV, then bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Chao.